Siku yako ya hukumu. Neno la Bwana inasema hii ni hukumu ya vizazi vyote. Watu wengi duniani wanajua koti za hapa duniani, lakini nataka nikuambie kuna koti ya dunia nzima inaitwa ICC, ambayo ni International Criminal Court, ICC. Lakini zaidi ya hapo kuna koti ya the whole universe ambao ni hukumu ya vizazi vyote. Neno la Bwana linasema ni hukumu ya vizazi vyote. Kabla sijakueleza hivyo, kuna hukumu na koti za hapa duniani. Wapendwa, ninaposema juu ya hukumu, nakumbuka kijana mmoja ambaye alishikwa kwa supermarket. Ni kule ng'ambo, haziitwi supermarket, zinaitwa Walmart. Walmart ni kubwa kama kanisa hili mara karibu 20, ambazo imeanzia huko, watu wanatembea ndani na gari ndogo. Halafu kijana mmoja wa miaka 9 aliingia kwa Walmart. Akaingia kama jana, akaja akauliza anataka kuona manager, wakampuuza. Tena ni kijana mweusi, akapuuzwa. Akazunguka akajaribu kuuliza, ndio akaulizwa unahitaji nini? Akasema anaomba kazi. Anaomba kazi maana hawana chakula nyumbani. Yule ambaye alielezwa akamwambia hapa hakuna kazi, na ingekuwepo hakuna ya mtoto kama wewe, rudi nyumbani. Na akasindikishwa mpaka kwa mlango wa Walmart, akaambiwa toka. Security man akaambiwa mzuie asiingie. Kijana akaenda. Kesho yake kijana akaja, amevaa tofauti na jana, amejaribu kuwa msafi kidogo. Akaja pamoja na wengine, akawa nyuma ya kina mama na wazee, alionekana kama ni mtoto wao. Akaingia kwa Walmart, akaenda mpaka ndani, akaenda na alichukua hata na kikapu kile ambacho ni cha kuwekea mizigo. Akaenda mahali mikate iko, akachukua mikate miwili akaweka hapo, hana hata dola moja. Akaja na kikapu chake, akaenda mahali watu wanalipia na kulipa. Kuna mashine ziko hapo, unaenda unawekelea, unalipa, inakuambia pesa na nini, unalipa, una swap kadi yeye, na hapo kuna makaratasi unajiwekea mkate ama mizigo yako kwa karatasi. Kijana yeye alisonga, hakwenda kwa mashine, aliingia mahali karatasi iko, akatoa, akaweka mikate yake yote miwili. Kijana akaenda kutoka, lakini milango yote huwezi toka, kuna sensa ambao ziko, huwezi toka bila kulipa. Ndio ikalia chwa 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 chwa, na mara moja security ikaja. Kijana akashikwa, kaambiwa umeiba. Kasema sijaiba. Na ni nini hii na hujalipa? Na ndio hawakusumbuana sana. Mara moja security men, mara moja wakafinya, mara moja akachukuliwa na polisi, kijana na mikate yake. Kijana akaanza kulia, alienda akilia, akapelekwa. Wakauliza ni mtoto mdogo, hawezi kupelekwa sel, hawezi kupelekwa wapi? Wakasema apelekwe kwa koti la watoto. Koti la watoto mara mara nini, wakabishana. Ndipo saa 8 akapelekwa kotini. Jaji alipoketi, kijana akasimamishwa, na hapa kuna evidence, na ameambiwa ashike. Akaambiwa umeiba. Kijana akasema sikuiba. Kaulizwa umefanya nini? Akasema nilichukua. Hukuiba, ulichukua ya wenyewe? Akasema ndio. Kwa nini ulifanya hivyo? Baba yangu, mtoto analia, baba yangu alikufa miaka 2 iliyopita. Mama yangu tangu amekuwa mgonjwa ni miezi 6.
Mimi ndio hutoka natafuta chakula, nikipata kibarua nafanya, nikikosa kibarua, na saa hizo wanalia, nikikosa kibarua naenda kwa watu ninaomba, na ikikosekana kabisa naenda mahali chakula kinatupwa, ninatafuta ile haijaoza. Akisema hivyo anasimama, anakwama kuongea, analia. Koti watu wakaanza kulia, hata magistrate mwenyewe akalia, askari aliyekuwa amemleta akalia, yule anaakilisha Walmart yuko hapo, wanalia. Baadaye magistrate akasema, maana sheria lazima ifuatwe, na kupiga fine $25, na kila mtu yuko kwa koti hii pamoja na aliyekuleta, pamoja na askari, nyote, askari na aliyeleta mtoto, kila mmoja $25. Na kwa koti hii kila mmoja ambaye yuko dola 5 5, na hata mimi mwenyewe. Na akasema kama hautoi hutoki. Kila mtu alitoa, unaweza fikiri ni sadaka. Kila mtu alitoa, walileta zote hapo. Askari mwenye kuleta mtoto ndiye alikuwa wa kwanza, dola 25. Mwenye Walmart dola 25. Halafu Walmart yenyewe ikapigwa fine kwa sababu ya mtoto mdogo ambaye alikuja jana kuomba kazi. Halafu sasa wameachilia apelekwe kotini dola 250. Walipomaliza zote, koti wakaambia na wakaamua askari mwenyewe apeleke mtoto mpaka nyumbani, na fedha hizi zote zimetolewa ziende zikasaidie mama mgonjwa. Yaani jaji anayeamua kwa uamuzi wa milele. Koti zetu duniani, wacha nikuhakikishie leo, na mawakili wetu duniani wanafanya kazi walipwe, lakini yule hata yeye mwenyewe alitoa. Mtoto alipolia naye alilia. Hapa tuna hukumu za vizazi vyote, na kila mmoja atasimama mbele ya hukumu ya Mungu. Hawa ni malaika maelfu na maelfu, na hapo unaona jamaa mweusi kuvaa, hata kama amevaa suti nzuri, ukiangalia mbele yake malaika yuko, mpaka haki yote itimizwe, malaika yuko. Na ndipo vitabu zimefunguliwa. Neno la Bwana linasema sababu ya hukumu ni ipi? Dunia nzima itahukumiwa, sayari nzima, sayari dunia, sayari ya dunia, and the whole universe washuhudie na waweze kujua kwamba kumbukumbu za mbinguni zote zinaonyesha Mungu alivyo mwenye haki. Hautaingia mbinguni kipendeleo, na hakuna njia za shortcut za kuingia mbinguni. Mungu wetu ni wa ajabu na Mungu wetu ni mwenye haki, na ndiyo sababu tunasimama mbele ya hukumu. Ndiyo sababu unaona malaika hapo na vitabu, vitabu za ukumbusho, vitabu za uzima ambao majina yetu yameandikwa. Jamaa anasimama mbele ya hukumu, na kila mmoja neno linasema atasimama mbele za hukumu. Ukiangalia huyo mwanaume vile amesimama, hata kuangalia mbele hawezi. Amesimama, malaika yuko hapo, vitabu zimefunguliwa, lakini Yesu amesimama katikati. Wakili mkuu, wakili wa milele, yeye ni lawyer wa ajabu, hajawahi kupoteza kesi wakati wowote mahali popote. Hajawahi kupoteza kesi wakati wowote mahali popote. Hajawahi kupoteza kesi wakati wowote mahali popote. Wakili wa milele. Ukimwangalia amesimama, amefungua mikono yake, anamwambia Baba wa mbinguni, Baba, nasimama kwa ajili yake. Ndio unaona huyu ameinama atetewe.
Na Yesu ndiye anayeongea, ameangalia juu, anaonyesha alama zake za misumari, akisema damu yake, damu yake ilimwagika msalabani. Na ndio inasema Warumi 14 fungu nalo ni la 12, inasema basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Kila mtu atatoa hesabu ya mambo uliyoyafanya wewe mwenyewe. Haijalishi unaishi Tanzania, haijalishi wewe ni maskini, haijalishi wewe ni yatima, hata kama wewe ni mjane, uwe wewe ni maskini wa mwisho katika nchi ya Tanzania, hiyo haijalishi, bora uko hai na wewe ni mwanadamu, utatoa hesabu ya mambo yote uliyotenda, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa njema au likiwa mbaya. Unaweza fikiri wewe una siri, lakini haiwezekani, haujui siri. Wacha nikuhakikishie, usijaribu kujifanya una siri, haujui siri. Yote italetwa hukumuni. Ni wakati mmoja nilitembea nikienda nyumbani, halafu ilikuwa tu by then nilikuwa natoka shule nikiwa kijana, nikatembea na sijasahau na wakati huo, nikitembea tu hivi na njia kando kando ni nyasi, na nyasi kutoka chini ni inchi 6 hivi, inchi 4, 5, 6 hapo. Nikitembea nikaona paka amecross kidogo kanjia na hakwenda mbali, hapo kando ya njia akakaa na anaangalia. Kadiri nilivyokaribia ndivyo aliendelea kuinama kidogo. Alipoona nimefika karibu, akaendelea kufunga macho. Ujinga wa paka unamwambia akifunga macho hanioni vizuri, kwa hivyo hata mimi simuoni vizuri. Akaendelea kufunga. Vile nimekaribia ndiye anafunga, na akidhani kweli hata na mimi simuoni. Akili kidogo. Na si kupenda kwa paka, hiyo ni kulingana na levo yake. Hiyo ni kulingana na levo yake. Nilipokaribia mahali paka yuko, nikaona akiniangalia, nikasimama. Akafungua macho vizuri aone kwa nini siendi. Nikaenda nikilenga kwake. Hakungoja nifike, alitimua mbio. Nikauliza, muda huu wote alingoja nifike. Halafu nilipokaribia akafunga macho. Halafu alipofunga, niliposimama akafungua. Akili kidogo, wanadamu, akili kidogo. Na ukitaka kujua kila mtu ana akili kidogo ambao haifanyi kazi, wale ambao mnaishi nyumba na mnajua tunaishi nyumba, nyumba zetu mara nyingi zinakuwa na mkomba mwiko, ndio mende. Halafu kule kitchen wanatokea, lakini wakati mnapika na wakati mpo hawaji. Ukizima taa mara moja, mwende wanakuja baba na mama na watoto wote wanakuja kutafuta chakula. Baba wote wanajaa, mama wana tutoto wote wanakuja. Ukirudi tena, ukija jikoni uwashe taa, utawaona wote wametimua mbio. Mama anawaambia mumekutwa, na baba wote wanatoroka, wanaingia hapo. Akili kidogo, wanaingia hapo, ndio ugundue na ni akili kidogo, wametoroka, wameenda wapi na wakutoka nje, wameingia hapa chini. Mwenye nyumba anaenda ananunua dumu, na kesho atakuja na hizo akili zao kidogo, wanamwagiwa vitu hapo, na akija anapiga kila mahali, kila mahali, wanaanguka. Utawakuta asubuhi wamelala na kuinua mikono wakisema hatuna ubaya, na kumbe wamekufa. Hawana ubaya lakini wamekufa. Wanaishi kwa wenyewe, hawalipi rent, na wanakula chakula cha bure, na wanakuja saa ya giza, maneno ya giza na mambo ya giza. Kila neno na kila tendo watakalolitenda wanadamu, iwe ya siri kiasi gani, hizo ni akili kidogo mbele za Mungu, sawa na mende. Usijaribu kufanya matendo ya mende ukiwa mwanadamu wewe ni mzima. Acha kujifanya, ikiwa ya siri, na kila tendo, kila neno Mungu ataileta hukumuni. Waibrania 4:13, neno la Bwana linasema, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Yaani wazi mbele zake. Hauna jambo la siri, hauna. Maana Mungu wetu anakuona through, hata uvae nguo anakuona. Mungu ndiye aliyoleta giza na nuru. Hata usiku wewe ndio unaona giza, Mungu huwa haoni giza. Kwa hivyo kila kitu iko wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni vitupu. Vitu vyote ni vitupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Hakuna kitu Mungu haoni. Hata saa ile umelala usiku na unang'orota hapo ngorororo ngorororo na lugha ingine, Mungu anakuona tu, anaona ndio haka kamelala. Kama vile unaona katoto kadogo kwa kitanda kanakaa hapo ati kamelala hivi, na unaweza kukageuza hivi, hakana habari, kamelala. Ndivyo ulivyo mbele za Mungu. Hata uwe wewe ni profesa, hata uwe wewe ni daktari, hata uwe wewe ni nani, hata uwe wewe ni waziri, hata uwe rais au uwe mfalme. Mfalme Nebukadneza alijaribu kumea pembe hapo na analinga akitembea katika ufalme wake. Mungu akaona hii haingojei siku ya hukumu, amezidi. Na akiwa amezidi namna hii, akampa compulsory leave, akamwambia uende ruhusa msituni. Maana angeenda ruhusa mahali pengine watu watamuogopa. Alipelekwa msituni na mara moja akaondolewa kwa ufalme. Ufalme ukabaki bila mfalme, mke wake akabaki bila mume, watoto wakabaki bila baba, bodyguard akawa hana kazi. Limwanaume halikubeba mattress, wala hakubeba sufuria ya kupika, wala sabuni ya kuoga, ndiye ajue kuna Mungu wa mbinguni. Akakaa akala nyasi ya kondeni na majani ya mwitu, akala akakaa muda wake wote wa live. Wale mnakumbuka alikaa msituni muda gani? Wale mnakumbuka alikaa msituni muda gani? Ndio uelewe Mungu ni Mungu. Huyu ni mfalme, na wakati wa utawala wake alikuwa na wanajeshi milioni 1 msituni, tena peke yake, tena bila bodyguard. Aliporudi ameandika Danieli 4, na waandikia watu wote wa dunia hii, si wa kwake, dunia nzima, mumwabudu Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi. Alikuja hata kama pasta wangekuweko wangembatiza. Alikuja akiwa ameokoka. Lakini alipotolewa msituni, hata mke wake alimuogopa, manyoya marefu kama chui, halafu ametokea kucha ndefu hata kuliko tiger, macho makubwa, hangeeleweka yeye ni nani. Mungu wa mbinguni ni wa ajabu. Miaka 7 hajakula chakula ya kupikwa. Miaka 7 amelindwa asiliwe na wanyama. Hata yeye badala ya kwenda amesimama, alianza kutambaa chini kama wanyama. Huyu ndiye Mungu ninayekueleza, atakuleta siku ya hukumu na atakuleta mbele zake. Lakini ajabu ni kwamba vile unaona jamaa amesimama, ukiangalia hukumu yake ni amri 10, vibao 2 za amri. Na usitishwe na viongozi wa dini, na usitishwe na waamini wa kila namna, usitishwe na viongozi wa mahali popote ati mtu ni managing director. Yeye ana manage kampuni, lakini kuna mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Na huyu amesema yote italetwa hukumuni. Ukiangalia, na nataka nikueleze, ukiangalia hiyo picha ya kwanza sasa hapo, unaona huyo jamaa ako peke yake, amri 10 ziko mbele. Ukiangalia huyu jamaa mwingine, utaona malaika ni wangapi wale mnaona? Unaona malaika wangapi hapo? Wale mnaona huyo jamaa hapo kwa picha, malaika ni wangapi? Malaika ni wangapi? Na uzuri hata ukisema ni 6, najua maana hujawaona, humwelewi. Malaika wako na mabawa. Ukiangalia hapo utaona malaika ni watatu. Na malaika mmoja ameketi, amefungua vitabu.
Huyu mwingine amesimama karibu na mwanadamu, huyo si malaika, ni Yesu Kristo. Amesimama amtetee. Yesu Kristo wakili wa milele. Yesu Kristo ambaye hajapoteza kesi yoyote. Mawakili wote wa dunia hii anakutetea, mshindwe ama msishindwe, umemlipa kabla kesi. Na mkishinda unamuongezea. Lakini Yesu anakutetea na ni lazima ashinde. Ndiye atakayetutetea, na wote ambao wanamwamini Yesu Kristo, yeye atatutetea. Amina. Yesu kama umemwamini atakutetea. Amina. Mwambie aliye karibu nawe, Yesu Kristo mwana wa Mungu, wakili wa kukutetea. Mwambie. Sasa hiyo maneno yote umechoka kumweleza, umeona ameshika hata neno. Mwambie Yesu atakutetea. Na kesi hii lazima utashinda. Haleluya. Hii hakuna kubahatisha. Na baada ya kushinda, badala umulipe Yesu, anakulipa na uzima wa milele. Wengine wote hulipwa, lakini huyu halipwi. Yesu halipwi. Yesu halipwi. Yesu halipwi. Yesu halipwi. Na hata ungeambiwa ulipe, hauna cha kulipa. Na ndio unaona halipwi, na ndiye amesimama ili akutetee. Masikini Njuguna, Yesu ananitetea. Masikini wewe, Yesu atakutetea. Amri 10 za Mungu ndio zinazotumika kama katiba ya mbinguni. Na katika amri 10 za Mungu hapo anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Sabato peke yake peke yake. Unaona jua limetua leo, kesho tunakuja hapa kuabudu mpaka jua litue. Hiyo ni amri ya 4, na itasimama hapo mbele za hukumu ya Mungu, na wewe utaulizwa kama kweli ulitii Sabato. Ndio jua likitua, ndio ulikuwa wapi na unaishije? Kwa nini unafunga mizigo na Sabato unaenda shughuli zako? Na wewe unayenitazama ukiwa hapo nyumbani, haijalishi wewe ni wa dini gani, enda dini yako, abudu, imba, ruka, fanya yote, lakini Sabato ya Bwana ikifika unatii amri ya mbinguni. Na ukimaliza Sabato, enda dini yako, tii amri za dini na viongozi wenu, lakini ya Mungu ni ya milele. Na kama hutii hii ya Mungu, utamalizia hapa duniani na amri za wanadamu, halafu utasimama hukumuni. Hukumu ya Mungu ni ya milele.